Wameongea sana. Mimi nataka niongee ndani ya ODM because ODM ndio nyumba yetu na hiyo ndio kitu ambayo imenileta hapa, lazima niongee. Na mimi nataka niambie wale wa ODM. ODM vile ilianza si vile inaelekea saa hii. Na ODM saa hii vile tunaona hii mchezo ambayo iko ODM na Gladys Wanga saa hii nyinyi ndio viongozi wa ODM. Mimi naona hii ODM usipojipanga, hii ODM niliwaambia hata next month itafika. Itakuwa tuko na ODM kama 7. Tutakuwa na hiyo ODM machungwa itagawa mara sijui mara ngapi. Kila mtu atakuwa na pati yake. Na tunataka Gladys Wanga na Oburu Odinga na hiyo group yote muongee na Junet Mohamed awache kurusha mdomo kwa ODM. Junet Mohamed anaharibu ODM. Angalia kitu Junet anaongea. Yeye kazi yake alitusi Salah mbele ya podium wananchi wakisikia. Anatusi kila mtu. Junet Mohamed lazima upunguze mdomo ya kutusi watu kwa ODM. Wewe ndio unafukuza watu kwa ODM. Lazima uheshimu watu. Sasa wewe una lecture kila mtu kwa ODM. Na ODM wewe Raila Amolo Odinga analingangana ODM mpaka mahali ODM imefikia. Alafu wewe kazi yako ni kutusi viongozi kwa ODM. Oburu Odinga, wewe ni ndugu ya Raila Amolo Odinga. Kama wewe umewekwa hapo kuharibu party ya Raila Amolo Odinga, hata hilo jiuzulu, wewe tukue senator. Wachana mambo ya ODM, kuna wale wengine wako ndani ya ODM wataongoza ODM vizuri. Mahali tumefika, hatutaangalia watu hivi hivi. Tunasema ukweli. Sisi kama watu wa siasa, wale wanasiasa wadogo, tunasimama na ODM. Tunatetea ODM na hakuna mshahara yote. Tutatetea ODM na tutaki mshahara. Nyinyi mnakula mshahara, ndio maana mnaharibu ODM. Mimi naongea kama mtu wa ODM, natoka Kisumu County, Seme constituency. Hatuwezi kubali ujinga kama hizo kwa ndani ya ODM. Lazima ODM ipewe heshima yake. Na msiblame William Samoei Ruto. William Samoei Ruto niliambia kitambo, William Samoei Ruto ni mtu ambaye amejipanga. Amejipanga. Na anakuanga smart. Ndio maana alitupiga 10 deal kwa election. Uliona by election ilifanyika hapa. ODM sijui walisimama wako simama, hata sijui. Sijui kama tuko ya haki ya Mungu Raila. Yaani sijui kama tulitoa candidate ama tukutoa. UDA imefika watu kila mahali. Because William Ruto is wise. Huyo jamaa ako very bright kwa kichwa, kwa akili. William Ruto, my friend wewe. Ndio nakwambia hii group ya kina sijui mara natembea hapa, sijui mara nani, hii nakimbia, sijui mara sijui wapi. Hao watu watakimbia kwa hii kiwanja. Siku tutaanza campaign ya William Samoei Ruto, my friend, watakimbia vile na hiyo jina yao. So ODM nataka tuambie hii wiki ama hii mwezi ikianza. Kama ODM hamtaki kwa ODM, tuambie tuame kwa ODM. Because hatuwezi tetea ODM, hakuna kitu chochote tutapata na tutasimama na ODM, na nyinyi kazi yenu ni kuangusha ODM. Ati ikifika usiku tumbo imejaa pesa. Ikifika mchana atiweka mawe. Ikifika usiku pesa zinaingia. Mchana ati bwekse. Hatutakubali kama sisi kama watu wa ODM. ODM kama ni nyumba ambayo imeisha, baba Raila Amolo Odinga mahali imefikia, well and good. Tutafute chama zingine. Tuko na UDA, tuko na chama cha nani, Kalo, nani yako hapa, ndio nani? Nani? Huyu ametangazwa hapa. Sonko, tuko na chama mingi. Tunaweza ingia kwa hizo chama because hizo chama ziko na future. Hatuwezi ingia chama ambayo itaangusha watu. Maraga ni nani? So mimi nataka niwaambie ya mwisho. Kwanza nimesikia leo tumepata ajali mbaya sana kwa mbunge wetu ambaye tulikuwa tunampenda sana, Johana Ng'eno. Na Johana Ng'eno ni mheshimiwa ambaye alikuwa anatetea Wakenya. Yeye hakuwa anaangalia kwa serikali ama kwa opposition. Alikuwa anasimama na watu wake. Bahati mbaya ndege imemwangusha. Ni pole sana. Siwezi sema ni serikali ama mtu yote. Maybe ni mpango ya Mungu. Lakini nataka serikali ifanye investigation. Ifanywe haraka tujue hiyo ndege ilianguka juu ya nini. Hatuwezi mbunge, kama mbunge anakufa hivyo, anapanda ndege mbaya na ndege inaundwa na serikali ama private company. Sasa sisi kama mtu kama mimi nitakufa kama mende. Kama mbunge anakufa hivyo, anapanda ndege ni mbaya, engine imenock, anaanguka na ndege, mimi ni nani? Mimi si ni mende tu, ni pa na imeisha. So William Samoei Ruto, mimi ni rafiki yao, wewe rafiki yangu, mimi nakusupport. Jaribu kufanya uchunguzi kwa hiyo kifo ya Johana Ng'eno. Huyo kijana ni mtu mdogo sana na kuna future ki politics. Mimi nilikuwa nataka Johana Ng'eno siku moja kuwe governor wa hiyo county. Na hiyo ni mende yangu, lazima niseme ukweli. Hatuwezi kubali kifo kama hizo. Ogolla alikufa hapa, tumenyamaza.
Jonathan Ng'eno amekufa hapa saa hii, hatuwezi nyamaza. Lazima tuambie nani anaua watu kwa serikali na kama nani ama maybe ni watu wale opposition. Lazima tuambie ukweli kama sisi wanasiasa, ndio sisi pia tukue safe kama tunapiga siasa. Hata hizi magari tunatembea nayo, my friend, siku moja utapata nimeruka nayo juu. Yeah. So serikali sisi, mimi kama mtu wa serikali, mimi naongea kama mtu wa serikali na nitatoa order. Kama hujui kwa serikali, huwezi fanya kazi kwa serikali, toka kwa hiyo serikali because tutakukujia kwa mguu. Hatuwezi kubali serikali yetu iharibike juu ya kuupuzi because vitu kama hizi ina blackmail serikali. So wale watu wa mambo, wale watu ambao DCI na hiyo group yote, hiyo timu yake yote wafanye uchunguzi within, nitawapea 2 weeks. Kama serikali, kama mtaziri Ruto, hiyo ni yangu. Kama mtaki, mvotashi hiyo kazi yenu. Tutaweka maandamano kubwa Kenya hii. Na hiyo maandamano itakuwa kama ile Raila, because mimi ni Raila ambaye amebaki Kenya hii. Wachana Oburu. Oburu ni mtu kuweka mawe. So mimi naomba wale watu wote Kenya mzima tupewe hiyo serikali yetu mia bila support kama William Samoei Ruto. Mimi nitawapea 2 weeks, hiyo chunguzi ifanywe, tujue kifo ambayo hiyo mbunge ambaye alikufa imekufa juu ya nini. Kama hiyo ndege ilikuwa na makosa, wale wenye ndege wabebe nini? Washikwe na lazima wapewe hiyo familia hiyo nini? Hiyo kitu ambayo imefanyika hapa. Hatuwezi kubali, hatuwezi kufa kama mende Kenya hii. Juzi hiyo ati mtu anakufa hapa, kesho mtu anakufa pale, na tunaangalia tu. Juzi niliona kaunti nyingine hapa Narok, ile sijui ile kama inaitwaje? Hii kama Narok. Yeye amejenga daraja ya ati mbao. Tunai. Amejenga daraja ya mbao. Ati watu wanapita na wengine wanadaraja kwa hiyo daraja hivi. Maji imefika watu fua na gari. Alafu unatembea kwa ati kututa, ati kwa serikali. Tutam ya nini? Na hiyo kisogo inakaa kama ya lazima mtengeneze county because umechaguliwa. Na mimi ndio maana naambia wananchi, au viongozi mnachagua ya nini? Kwa nini wanawapea nyinyi wananchi? Kwani ujinga gani mko nayo? Mnachagua wale fake leadership. Mnachagua mtu ambaye anajengea daraja ya nini? Ya mbao. Na kuna pesa ya county, akona serikali na kuna mbunge, hiyo ile kuna MCA. Hata hiyo MCA angechukuliwa aweke kwa hiyo maji aende pia. Hiyo ndio mungefanya. Hiyo MCA na hiyo mbunge mungechukua wote, weke kwa hiyo maji aende na hiyo maji. Hii mvua inafanyika saa hii, hatuwezi kubali watu wakufe. Kama mtu yote atakufa kwa kaunti yako ama kwa constituency ama kwa county, chukua gavana, chukua mbunge, chukua MCA, weka hiyo maji, aende na hiyo maji. Because pesa iko kwa tumbo. Wamekula hiyo pesa yote. Iko kwa hiyo maji. So mtu akikufa kwa kaunti yako, kama uko seme, mimi nitachukua watu wote, niweke kwa maji aende kwa lake. Asikie vile watu watakufa kwa hiyo maji. Mimi nimekasirika sana. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Rais, mimi mfuasi wako kama Engineer Kevin. Mimi naongea kama speaker wa bunge la nchi ya Jacaranda. Na mimi siogopi. Mimi nasema ukweli. Mimi nitasimama na watu wa chini. Nitasimama na serikali, nitasema ukweli kwa hii Jacaranda hii. Thank you very much.